Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Godbless Lema na Kigogo 2014 wa Twitter wamezidi kunyukana vikali. Godbless Lema kupitia mtandao wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, aliposti moja ya picha ambayo inaonyesha ofisi za watu katika maeneo ya Coco Beach kama jinsi ambavyo unatazama hapo. Na baada ya kuposti maeneo haya, Godbless Lema aliweza kuyachambua na kuandika ya kwamba mambo haya ambayo yanaendelea katika eneo la Coco Beach na ujenzi wa vibanda kama hivi ambao umefanyika huko Coco Beach, kwake anaona kama haijakaa sawa. Ndipo Kigogo 2014 amemwashia moto Godbless Lema. Godbless Lema hapo awali baada ya kuposti video pamoja na picha zikionyesha vibanda hivi, aliandika kwamba this is lack of quality thinking. Hata kama mlikuwa mmekusudia eneo hili la Coco Beach kufanyike biashara, basi ni dhahiri kwamba standard ya biashara yenyewe hazikupaswa kuwa za aina hii. Huu ni ufukwe mrefu kabisa katika eneo poshe la jiji, lakini mmeshindwa kuregulate quality na standard. Mmeamua ajira nyingi zaidi kwa kushindwa kuapply to a proper thinking katika eneo hili. Kama fikra zako hazijali katika kuzingatia ubora na klasi, basi huwezi kuwa na utamaduni wa raia wako kuwa na quality thinking. Hii ni hatari, maana maisha bora yanajengwa na mawazo na sio rasilimali. Baada ya kuposti hivyo na kuandika hayo Godbless Lema, watu wengi wamemjibu Godbless Lema kufuatia hiki ambacho amekiandika kupitia comment section, lakini Kigogo 2014 amemjibu na kumchambua Godbless Lema kufuatia hicho ambacho amekiandika kwamba maeneo hayo yalipaswa yaboreshwe na yawe mazuri zaidi ukilinganisha na jinsi ambavyo yanaonekana. Kigogo 2014 ameposti hicho alichokiandika Godbless Lema na kuandika, Lema ni mpiga ramli na anawaza kama kakatwa kichwa. Yaani Lema ni mpiga ramli na anavyowaza ni kama amekatwa kichwa. Anaendelea kuandika Kigogo 2014 anasema Lema ni mwanasiasa mwenye kuwaza kama mpiga ramli na mfanya mazinga ombwe. Ni mwanasiasa aliyejaa mambo mengi sana ya kufikirika na ya nadharia kuliko uhalisia kwenye maisha ya kawaida, na kuna muda unaweza kufikiri amekatwa kichwa kwa aina ya mambo yake anayokuwa anafikiria na kuyatamka. Lema inawezekana alikuwa hajawahi kwenda nchi za dunia ya kwanza akiwa kijana au mtoto. Ndio maana alipopata fursa ya ukimbizi na kwenda kuishi Canada kwa muda, aliona kama Tanzania imechelewa kwa kila kitu na akawa anaiona kama haifai kuishi wanadamu kwa sababu ina mambo ya kale kwa macho yake ya kila alichokiona Canada. Lema huyu aliyekuwa mbunge miaka 10 kule Arusha mjini, sikumbuki kafanya kitu gani cha maana kwenye jimbo lake. Arusha ni sehemu moja ya kishamba sana Tanzania na pia ni sehemu chafu sana kimazingira tofauti na inavyosifiwa. Arusha wakati wa ubunge wa Lema ilikuwa haina hata mitaro ya kupitisha maji machafu. Ukienda sokoni akina mama wanauza nyanya wamepanga chini kwenye matope pale sokoni. Sijajua kama Lema alikuwa anajua haya na anapata muda wa kutembelea na kujua mambo haya. Hali iko hivi kule Hai, Mbeya mjini, enzi za ubunge wao wabunge hawa wa Jamhuri ya Kusadikika. Lakini Lema huyu huyu ndiye sasa na PhD ya kukosoa mambo ikiwemo hili la Coco Beach, kwani alitaka hapa pafanywaje kama walishindwa kufanya maendeleo na mabadiliko na usasa wakati wako kwenye ubunge majimboni kwao miaka ile, wanawezaje kufanya sasa? Yaani kipi ambacho walishindwa kuwafanyia wananchi wao kwenye majimbo yao kipindi kile, sasa wanaweza kuwa wana jicho la kuona na kukosoa yanayofanywa na wengine. Sina kumbukumbu vizuri kama kuna kitu cha maana sana Lema aliwahi kufanya akiwa mbunge wa Arusha mjini zaidi ya kuandamana na kufanya vurugu kwenye vikao vya halmashauri. Sina uhakika kama kuna kitu cha maana amewahi kufanya zaidi ya kugombana na Gambo kwenye vikao vya kazi na mbele za wananchi. Lema ni hodari sana wa kukosoa mambo anapokuwa nje ya ajira ya kisiasa, kwa kuwa ana macho yanaona sana, lakini akiwa ndani ya siasa haoni lolote. Aina hii ya wanasiasa ni hatari sana na ni watu wa kumulikwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa akili za Lema, jinsi ambavyo anaona ufukweni mwa bahari kama Coco Beach, alitaka ijengwe mall, alitaka yajengwe magorofa makubwa makubwa, au alitakaje? Kama hivi ndivyo basi tuna mjasiriamali wa kisiasa mwenye kuwaza kama mtu aliyekatwa kichwa kabisa, kwa sababu hatuwezi kufanya hayo eneo la ufukwe. Hiki ndicho alichokiandika Kigogo 2014 wa X zamani Twitter, akimjibu Godbless Lema kufuatia hiki ambacho Godbless Lema alikiandika kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter. Lakini nimejaribu sasa kupitia maoni unajua Kigogo 2014 wa Twitter, jambo ambalo amelifanya ni kwamba kwenye akaunti yake huwezi kutoa maoni yoyote, lakini kwa upande wa Godbless Lema tuone watu walikuwa na maoni gani kufuatia hicho ambacho amekiandika na watu wana mtazamo gani. Je, wanaungana na kauli ya Godbless Lema au wanapinga hiki ambacho amekiandika Godbless Lema? Moja kwa moja ukipitia maoni ya watu kwenye posti hii ya Godbless Lema, huyu wa kwanza anasema upuuzi wa karne sijui gani, kama tuko Soweto vile, wampe basi mwekezaji afanye maajabu kwenye hiyo mchanga mzuri hivyo, very potential location but poor mipango miji. Lakini pia huyu mwingine anasema Godbless Lema, lakini wewe ulikuwa bungeni, chama chako mngesaidia angalau hata milioni 5. Na waambia Ikulu njia nyeupe, shida Chadema lopolopo nyingi, uzalendo umejaa kwenye makaratasi, vitendo ni sifuri, alafu Chadema ni mabingwa wa propaganda, acha kabisa. Mwingine anasema kwamba hawa ngiri wa CCM huwa najiuliza hawaoni miji mingine duniani, mfano hapo Cape Town au Luanda Angola. Yaani hawa watu wanajua ni kuiba na uduni mpaka kufikiria. Hata pale Mwanza Kamanda Feri wameahidiwa kuigeuza Thailand ya Afrika, kujenga fukwe nzuri kwenye miamba kule wako bize. Lakini pia huyu mwingine anasema nyie miaka 30 mlikuwa na ofisi kama banda la mbuzi, vyoo vichafu kama vya sokoni, mbona hamkumwambia Mbowe? Lakini pia mwingine anasema Bro Lema, kiwango cha kufikiri ndiyo kimeishia hapo, utawalaumu bure. Ugonjwa wa utapiamlo wa akili husababisha ubunifu usiwepo, inabaki akili mgando ya kuigana igana na kulogana. Uchawi, fitina na majungu ndio pilipili ya kushindia kutwa nzima. Lakini pia huyu mwingine anasema Mheshimiwa Lema, umeongea kitu muhimu mno, ingawa unatakiwa uende mbele zaidi, kwani sauti yako ni kubwa. Machinga wamezagaa hovyo nchini na bei ya pango inahimilika, na kuna mikoa kama Singida wameamua kabisa baadhi ya barabara na kuwaruhusu machinga kujenga juu yake. Lakini pia mwingine anasema nakubaliana na wewe 100%, nchi yetu nafanywa jalala kwa kuwa na viongozi wasio na maono. Rais atuambie wahusika, huu sio mpango. Lakini pia mwingine anasema yaani nyie mna umana umana, wangeweka standardi za slipway, simngesema wanyonge wananyimwa haki ya kutumia fursa za fukwe. Yaani nyie bana, kila jambo mnataka kuzungumza. Baada ya Godbless Lema kuandika hayo na Kigogo 2014 kumjibu, Una nafasi pia kutuachia mtazamo wako. Godbless Lema akitaka maeneo ya Coco Beach yaboreshwe, yajengwe vizuri zaidi, lakini kwa mtazamo wake Kigogo anaona kama Godbless Lema amefikia mwisho kufikiria, yani ni kama amekatwa kichwa. Tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.